Unapozungumzia Kiswahili ndio unaizungumzia nini? Tanzania. Leo Marekani pale kuna vyuo karibia 7 vya Kiswahili. China tumeona wa China wamekuwa ndugu zetu upande wa Kiswahili. Uturuki ndio usiseme. Lakini ukiangalia chimbuko la Kiswahili ni wapi? Tanzania. Kwa na sisi tuna kitu, tumeanza kubuni vitu vyetu. Kwa sababu siku moja nilikuwa namwambia Mwijaku, nikamwambia akitokea mtu mmoja Musa kule Marekani kule, mtu baki inasadikiwa mtu mwenye internet ni mtu akikasirika tu aidha mkewe kamuuzi anakibonyeza tu kwisha kazi yake. Sisi tumebuni nini? Awamu ya Samia Suluhu imekiendeleza Kiswahili kuwa kikubwa zaidi, na hili ni jambo la heri sana. Lakini pilipili ambacho napenda kujivunia katika nchi yangu ni uhuru wa demokrasi. Demokrasia sasa hivi awamu ya 6 imekuwa na uhuru mzuri sana. Na Tanzania hii toka tumepata uhuru, mwanasiasa ambaye mimi nasema anastahili kupewa sifa zake pamoja na changamoto zote ni mwanasiasa nguli, na angekuwa kule Marekani kuna zile tuzo mnaita Nobel zile, ni Freeman Mbowe.
Zipo nyingi.
Freeman anastahili kupewa tuzo zile za Nobel. Kwa nini? Kwa sababu ni mwanasiasa ambaye ametoka, amekubaliana na amekubali weredi wa serikali ya awamu ya 6, na ameonyeshwa kufurahia jinsi serikali ya awamu ya 6 inavyokwenda. Mwanasiasa mzuri ni yule anayekubali maendeleo na kushirikiana na serikali kutatua matatizo ya Watanzania. Huyo ndio mwanasiasa mzuri. Mwanasiasa mbabaishaji ni yule anabisha hata akiona lami anasema changalawe. Kwa hiyo Nobel inamuhusu sana Freeman, kwamba jamani, mama anaupiga mwingi, tuungane naye, sio muda wa siasa sasa hivi, tutakutana 2025.
Ndio.
Hilo ni jambo kubwa na linastahili pongezi sana kwa mwenyekiti huyu, na niseme na ni dhahiri kwamba amebobea. Hilo naliongea mimi tu kama mimi, kwa sababu nimeliona lina mashiko kwangu. Mengineo ni kupongeza wizara zote, kuwapongeza wabunge wamekaa pale miezi 3, tumeona wamepitisha bajeti nzuri. Kupongeza Watanzania wenzangu kuendelea kushikamana, hatuna ukabila, hatuna dini, tumeshikamana kweli kweli, nia ni vision ya maendeleo. Lakini vile vile kupongeza wizara yetu ya michezo, tunaona mama ameangalia kwenye jicho la upande wa kulia sanaa ya Tanzania, na ndio maana leo unaona Mwijaku wa miaka 5 nyuma sio huyu ambaye anamechisha juu na chini. Leo ukimwangalia yule wa Morogoro na huyu hapa, huyu hapa ndio Mwijaku mwenyewe. Leo ukimwangalia Musa Hussein yule na huyu, huyu ndio mwenyewe. Ile zilikuwa shida. Njaa. Kwa hiyo capacity yetu imekuwa juu zaidi. Tumepanda kwenye upande wa sanaa. Na kupanda hapo hapo mimi kila siku wengine wananiita kaka wa taifa, wengine kioja cha taifa, wengine mimi huwa nafurahi kweli. Kwa sababu ukiona, unajua hata peponi ukiona malaika wa Bwana wanakutajataja ujue Yesu yupo karibu kukuita upae. Kwa juzi bwana mimi nikawa naitwa itwa, akanipigia simu Nandy na Billnass, bwana harusi, bwana tumezunguka we, hakuna mwenyekiti kama we, harusi itafeli, wewe unatufaa kuwa mwenyekiti. Nikasema mbona haya hamkuyasema kwenye shirikisho?
Kuja kusema leo.
Mbona kipindi cha shirikisho mlijificha? Si mngesema kipindi kile? Unajua kipindi kile tulichanganyikana, tulikuwa na maniga. Anasema Tulikuwa na mayoyo. Wanasema hivyo. Nikawaambia kwa kuwa ni mimi, nadhani ni jambo jema. Jambo la harusi ukapewa kuwa msimamizi, chairman, ni jambo jema. Lakini nikasema nipeni muda wa kujifikiria. Na mimi naye na marafiki zangu na majirani na ndugu na viswagwadu vyangu, tukae navyo chini tuongee navyo. Nilivyokaa na watu wangu wakasema nenda kabariki. Sasa kubariki kwangu leo nataka niwadhihirishie Watanzania wapenda burudani, maana hii iko upande wa burudani, sio siasa. Haya mengine mengine tumegusia gusia tu dunia inavyokwenda. Hii iko upande wa burudani. Harusi na lile neno harusi wanafanya watu yani multi purpose inaitwa. Multi purpose, eh?
Kila mtu anafanya.
Kila mtu anafanya. Sisi hatuendi kufanya harusi chini yangu. Chini yangu tunaenda kufanya kitu kinaitwa wedding.
Ndio.
Kuna tofauti hapo.
Tunaenda kufanya wedding. Eba, tunaenda kufanya Wedding.
wedding.
Hatuendi kufanya harusi. Watu wengi wanafanya harusi. Kwa kuna harusi Mwananyamala.
Mburahati.
Tuna harusi Mburahati. Kwa Mtogole.
Chanika.
Chanika. Sisi hatuendi kufanya harusi. Tunaenda kufanya wedding. Wedding inaenda kufanyika. Haijawahi kutokea. Haijawahi brother kutokea wedding. Toka tumepata uhuru watu wote mnafanya harusi. Hii tunaenda kufanya wedding. Wedding hii tutaifanya mara tatu. Mara ya kwanza tutaifanya wenyewe tu, kamati kama Kamati.
kamati.
Ya pili tukaombwa wakazi wa Mbagala, Ilala, Temeke, Mburahati. Sasa kwa nini msifanye wedding pale shamba la bibi? Hasa watu wa Kiluvya wameomba sana. Sana. Tukasema ni muda mwafaka sasa wa kuwagea watu wedding. Lakini pili, nimepigiwa simu na nchi jirani.
Ndio.
Rwanda, Burundi, Kongo, Uganda, Kenya, Komoro. Anayeolewa anaitwa nani? Nandy. Jina lake la pili? Malkia Prince of nini?
African Prince.
African Prince. African Princess. Mimi nimesoma kidogo nje. African Princess ndo anaolewa. Sio jambo la mchezo mchezo. Na anaolewa na Billnass. Yo. Birnenga. Sio jambo la mchezo mchezo.